Aprili 18, mtazamaji popote pale ulipo, karibu sasa katika Hotmix habari pamoja na mjadala, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali zilizokusanyia kwa kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Elikuna Materu, nitakuwa naye Juma Iri katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye tutaungana naye Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa katika taarifa zetu. Kumbuka unaweza kuperuzi pia taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja na kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv, ambapo unapata nafasi ya kulike pamoja na kushare. Karibu sasa na tuangazie taarifa hii kutoka mkoani Dodoma. Serikali imesema kuwa zaidi ya watumishi 13,000 ambao ni watoro na wastaafu na waliofariki wameondolewa katika orodha ya malipo ya mishahara ya malipo ya serikali, huku wakitia hasara zaidi ya shilingi bilioni 25, huku Wizara ya Utumishi na Utawala Bora ikiweka mikakati yake ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2017-2018. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka Dodoma inasomwa hapa studio naye Tom Chilala.
Ni katika vikao vya bunge vinavyoendelea mjini Dodoma ambapo pamoja na mambo mengine Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, zote kwa pamoja zikawasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017-18. Awali akiwasilisha makadirio ya wizara yake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, George Simbachawene amesema kuwa katika kipindi cha 2016-17 wizara hiyo imeendelea kusimamia nidhamu kwa watumishi na kuweza kubaini uwepo wa watumishi hewa. Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene alizungumzia malengo mahususi kwa mwaka wa fedha 2017-18 ikiwemo kuimarisha utoaji wa huduma za afya na lishe.
Mgawanyo wa mapato ya ndani ya halmashauri ilikuwa ni kwamba 60% ipelekwe kwenye miradi ya maendeleo na 40% kwa ajili ya uendeshaji wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, mgawanyo huu haukuwa rafiki hasa kwa halmashauri zenye makusanyo madogo na hata kupelekea kushindwa kumudu shughuli za uendeshaji wa halmashauri. Na kutokana na hali hiyo, serikali imeamua kufanya mgawanyo kwa halmashauri zile zenye makusanyo madogo kutumia 60% kwa shughuli za uendeshaji wa halmashauri na 40% kwa miradi ya maendeleo.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017-18 na kuonyesha vipaumbele vilivyowekwa katika wizara hiyo.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2017/18 Ofisi ya Rais Ikulu imepanga kutekeleza yafuatayo. Kwanza ni kutoa huduma kwa Mheshimiwa Rais pamoja na familia yake pamoja na ushauri kwa Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali. Lakini pia imepanga kuratibu, kuandaa na kushiriki mikutano 60 ya Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, mikutano 40 ya kamati maalum ya makatibu wakuu wa MTC pamoja na mikutano 20 ya Baraza la Mawaziri.
Bunge linaendelea na vikao vyake mjini Dodoma kwa ajili ya kujadili bajeti za wizara mbalimbali kwa mustakabali wa mwaka wa fedha.
Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, wanadiplomasia nchini wamezishauri jumuiya za kimataifa kufanya juhudi ya dhati ya kidiplomasia ya kuanza kuangalia kipekee suala la mgogoro baina ya Marekani na Korea Kaskazini ili kuzuia tatizo lililopo baina yao lisilete maafa kimataifa na kuathiri uchumi wa dunia na kukwamisha maendeleo. Oliver Nyerega anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Zungumza na Hotmix. Wataalamu wa masuala ya diplomasia kutoka Chuo Kikuu cha Diplomasia nchini, kaimu mkurugenzi wa chuo hicho Dr. Bernard Achiula na naibu mkurugenzi wa mafunzo Dr. Kitojo Watengere, kwa pamoja wamesema kama itatokea vita baina ya nchi hizo mbili ambazo zina silaha za nyuklia, dunia itaathirika kibiashara na uwekezaji, kwa kuwa Marekani na Korea Kaskazini wanachangia uchumi wa dunia kwa kiwango kikubwa.
Itaharibu vitu vingi sana. Nafikiria vita kama hivi, kwa mfano sasa uchumi utaanza kubabaika, sisi ambao tunategemea mafuta. Unajua wakati matatizo kama haya, watu wote ambao wanataka kujenga viwanda, wanataka kuwekeza, wanaogopa. Wanasema tusubiri kwanza, tutaka kitu gani?
Kwa hiyo unaona hata vitu vingi vinaanza kutekelea. Hata masoko ya pesa ya New York, ya London, ya Frankfurt yataanza kubabaika. Kwa hivi wale wanapokuwa na matatizo, wanapokohoa, wanapokuwa na mafua, sisi hapa tutakohoa. Ndio madhara yake itakuwa hivyo.
Panapofuka moshi, moto upo. Kwa hiyo nilikuwa natarajia sasa kimataifa sasa juhudi za dhati za kidiplomasia kujaribu kuanza kuliangalia swala hili kwa makini. Ninaamini Korea mpaka sasa hivi, japokuwa Korea Kaskazini anaonekana kwamba amesimama mwenyewe, lakini bado hakuna mahali ambapo juhudi za kidiplomasia zinashinda. Juhudi za kukaa mezani na kuongea ili kuangalia kuweza kulizuia tatizo hili.
Wamesema kwamba mbali na matatizo yaliyomo ndani ya nchi za Afrika, kuna uwezekano mkubwa kwa nchi hizi kutumia fursa zilizopo katika mataifa ya nje ili kuleta usuluhishi wa mambo na kupiga hatua za kimaendeleo.
Sasa Umoja wa Mataifa lazima ukae chini, hasa Baraza la Usalama, wale wajumbe 5, na waishauri Marekani ifuate kanuni, ifuate mifumo ambayo imejengwa tangu baada ya vita ya dunia.
Rasilimali zile ambazo zilikuwa ama ni za misaada, kama unavyofahamu sisi Afrika tunategemea misaada, ama ni wawekezaji kuja kwenye uwekezaji, zitaelekezwa kwenye vita. Kwa sasa sisi kama mataifa ya Afrika ambayo ni mataifa tegemezi, unajua kitakachotokea ni kwamba tutakosa ile misaada ambayo ilikuwa inakuja kwetu.
Mtazamaji, tupo katika taarifa ndani ya Hotmix Habari. Usikose kuungana na Samson Charles katika mjadala hapo baadaye, ambapo atajadili kuhusiana na namna ya kuboresha mahusiano baina ya wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali. Tukiangazia taarifa nyingine, serikali imeombwa kupunguza utitiri wa wakala na mamlaka za udhibiti na usimamizi wa huduma mbalimbali ambazo uwepo wake umekuwa ukisababisha urasimu, ongezeko la gharama pamoja na mazingira yasiyo rafiki kwa ustawi wa kitaifa. Serikali imesema kuwa zaidi ya watumishi. Taarifa hiyo tupate kwa undani zaidi ikifafanua kuhusiana na swala hilo.
Ombi hilo limetolewa jijini Dar es Salaam leo na wafanyabiashara ambao ni wanachama wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF wakati wa mkutano kati ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na TPSF, mkutano ambao serikali imewasilisha rasimu ya ripoti ya maboresho ya mazingira ya biashara yanayohusiana na udhibiti, kanuni na leseni za biashara.
Sababu kubwa ya kuwa na regulatory agencies ambayo ni muhimu ni niseme kwa Kiingereza ni to protect customers. Sasa customers wa regulatory agencies ni nani? Regulatory agencies kwa mtizamo wao wa sasa wanaangalia mlaji, which is okay, lakini wanasahau manufacturing sector ni sehemu ya customers wa regulatory agency.
Mimi ni mwanasheria na moja ya kozi nilifanya Ulaya miaka ya 80, nikashangaa profesa nikaenda political economy ya law inasema katika Afrika tuna overproduction ya sheria na naiona hapa.
Tatizo kubwa ambalo tunalo hapa ni kwamba hakuna kuaminiana kati ya private sector na public sector.
Serikali katika mkutano huo imewakilishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda, ambaye ameahidi kuyafanyia kazi mapendekezo hayo ya sekta binafsi, huku mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi akiweka wazi kwamba mapendekezo yao hayana maana kwamba sekta binafsi haitakuwepo na udhibiti na kanuni za biashara.
Kwa mfano, niseme hili wazi na waandishi wa habari wako hapo. Ni kwa nini unataka kuanzisha biashara, NEMC anakuja na kudai gharama za kufanya environmental impact assessment kama percentage ya mtaji wako? Size ya mtaji wako na environmental assessment vina mahusiano gani? Kwa hiyo unataka kuja kufanya biashara hapa ya bilioni 100. Jacqueline, unajua kwa nini nimekaa karibu na wewe? Kwa sababu kuna na wengine wanataka kuja kukopa hela pale kwako. Nikunong'oneza. Bilioni 100. Hata kuanzisha industrial estate hapo hapa Bagamoyo. Mtanzania, tena Mtanzania, Mtanzania, na anasema mimi nikianza huko tutakuwa wengi, wengi watanifuata. Alafu yeye anaenda anaambia bwana, hizo bilioni 100 nipe 1% nikakufanyia environmental impact assessment. Hili litabadilika, I can assure you. Litaondoka. Hatuwezi kuishi namna hiyo. Kwa kero kama hizo zote tutajaribu kuziondoa.
Kwa sababu mfanya biashara kama mimi nataka Watanzania wasio maskini, wawe na pato zuri, waweze kuwa na purchasing capacity ya kununua bidhaa zangu. Kwa hiyo objective ya eradicate poverty ni yetu wote, serikali na sisi wafanya biashara. Lakini coming back to taasisi za usimamizi, Anayefaidika pia zaidi ni mfanyabiashara. Kwa mfano, I make a product ambayo ina good quality Alaska tuseme, alafu akaja mtu mwingine akachezea chezea the same product, lakini hakufanya kazi kama mliofanya ku improve the value addition. Akajaribu kwa sababu hakuput effort into the product, atakuwa undercut na biashara yako itaathirika.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Njonanje Samuel inatupa nafasi ya kuangazia taarifa nyingine ambazo tulizonazo kwa siku hii ya leo. Tanzania bado inakabiliwa na uhaba wa nyumba za wafanyakazi, hasa wale wanaoishi maeneo ya vijijini, kutokana na ukosefu wa wawekezaji katika sekta ya ujenzi wa nyumba bora na za bei nafuu vijijini. Oliver Nyiriga ametuandalia taarifa inayofafanua zaidi.
Kwenye mkutano wa pamoja na wataalamu wa masuala ya nyumba na ardhi nchini, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi Profesa Felician Komu, ambaye amesema ni wakati sasa kwa wawekezaji kufanya uwekezaji kwenye nyumba za bei nafuu kulingana na kipato cha wakazi wa maeneo husika. Pamoja na mambo mengine, Profesa Komu amewataka wawekezaji wa taasisi za kifedha mbalimbali waende maeneo ya vijijini ili waanze kutoa mikopo ya nyumba kwa bei nafuu kuendana na soko lililopo kwa sasa nchini.
Tutakuwa na semina nyingi taifa zima. Tuna mji wa Dar es Salaam tutakuwa na semina kama 21, tutakuwa Mbeya kama mikutano 8 tutakuwa tunayatangaza. Tutakuwa Mwanza mikutano 10, tutakuwa Arusha mikutano 10, tutakuwa Zanzibar na tutakuwa Mtwara. Lakini wakati huo tunaendesha tunasambaza vijitabu. Tunakwenda pia kwenye vyuo vikuu kuwashawishi waweke mafunzo ya mambo ya mikopo ya nyumba, housing finance, kwenye ratiba zao, kwenye mitaala yao. Na tutafanya pia mafunzo katika hizo semina za uwazi katika vyuo hivi. Na tunaanza na Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam hapa, Chuo Kikuu Dar es Salaam na Institute of Finance Management IFM, na baadaye tutakwenda kwenye maeneo mengine. Ni mradi ambao baadaye kwa kweli ukifikiri inakusaidia wewe ambayo unaanza, hasa wale ambao vijana maisha, kuanza kufikiria gharama yako ya kukodisha leo kwa miaka mingi. Kwa maana ukilipa kodi, kodi yako inaishia, huwezi kuipata tena. Lakini kulipa mkopo wa nyumba, kulipia mkopo wa nyumba, yale malipo marejesho yanafaa kila mwezi, ndio hisa za wewe kumiliki hii nyumba. Kwa hivyo inaweza kusaidia, lakini pia inakuwa inachochea uwekezaji katika nyumba, ambapo sasa hivi tuna shida kubwa sana ya makazi bora. Sasa ukiwa na mikopo ya nyumba, mfumo wa mikopo ya nyumba unaofanya kazi vizuri, unaweza kuchochea uwekezaji upande ule. Ikiongezeka uwekezaji kule, hata bei tunazoziona zinaweza zikawa zimeshuka. Na bahati nzuri sana, unajua mikopo ya nyumba nani sasa hivi inatolewa na mabenki mengi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Tulikuwa mabenki matatu mwaka wa 2011, sasa hivi yako mabenki 28.
Taarifa hiyo Oliver Nyiriga inayoelezea kuhusiana na uhaba wa nyumba hasa maeneo ya vijijini inahitimisha habari za kitaifa. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua? Asilimia 30 ya chakula kinachozalishwa nchini hupotea kutokana na ubovu wa miundombinu kukihifadhia baada ya mavuno, ikiwa ni pamoja na maghala. Je, wajua?
Na sasa tuangazie habari za biashara na uchumi, tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Umoja wa vikundi vya wafanyabiashara ndogo ndogo nchini Vibindo umesema hauridhishwi na jinsi wanachama wake wanavyoendelea kufanya biashara pembezoni mwa barabara katika mazingira yasiyo rasmi kiasi cha kubandikwa majina kama wamachinga, huku wakiwa hawana uhakika wa hatima ya maisha na biashara zao. Taarifa ya mwanahabari wetu Njonanje Samuel inasomwa hapa studio naye Bazili Mbakile.
Mwenyekiti wa Vibindo Bwana Gaston Kikuwi amesema hayo jijini Dar es Salaam leo na kwamba tayari umoja huo umebuni mpango maalum utakaoziwezesha biashara ndogondogo nchini kuwa endelevu na kuchangia ipasavyo katika uchumi. Bwana Kikuwi amefanua kwamba mpango huo unatokana na utafiti uliofanywa na Vibindo yenyewe na kwamba iwapo utapata baraka za serikali utamaliza kabisa tatizo la mivutano baina ya wafanyabiashara hao na wasimamizi wa sheria sawia na kutengeneza mazingira bora kwa wafanyabiashara ndogondogo ambao wana umuhimu mkubwa kwa ustawi wa viwanda na biashara kubwa kubwa.
Nikauliza wale wafanyabiashara wanauzagaa barabarani, je, mko tayari kupewa vitambulisho halafu mfanye biashara kwenye maeneo na mko tayari kulipia shilingi ngapi? Wakasema sisi tuko tayari kulipia shilingi 1000 kwa siku. Tukiwatepu hao wafanyabiashara 700,000, tukawapa vitambulisho, kila mmoja na kitambulisho akavaa, tukaweka mfumo mzuri kabisa hao watu kulipa shilingi 100 100, 1000 kwa siku, tukaweka wakawa na transfer kuingiza kwenye account. Maanake kama kwa siku wakaweza kulipa wafanyabiashara 500,000, tunazungumzia 500 million. Kwa mwezi tutazungumzia minimum of 15 billion. Kwa hiyo hicho ni kiasi kikubwa cha fedha. Sasa hizo fedha tunazifanyaje? Wao si wanapenda Manzese? That is my problem. Hiyo ndio strategy ambayo nilikuwa nayo. Wao si wanapenda Manzese. Tunakusanya zile fedha kwa kipindi cha miezi mitatu, tunaangalia trend inafika 15 billion au 50 billion, tunaenda Manzese, tunashirikiana na serikali za mitaa na nini. Okay bwana, sisi eneo hili tunazikaunti zile nyumba, tunawaita watu wa kufanya valuation, wanatathmini thamani ya zile nyumba, tunawaita wananchi wa maeneo yale, tunazifanyia tathmini. Chukulia kwa mfano nyumba moja na thamani ya milioni 100 at a minimum. Tukichukua na milioni, ukiwa na nyumba 150, we are talking of 15 billion, ambayo nyinyi pale 15 billion you get it, unapata hivi ndani ya siku ngapi? Ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana zile fedha zinakwenda kucompensate, na zile fedha baadaye zinakuja kutumika kuendeleza maeneo yale, unawajengea kwa sababu tayari una majina yao, wana vitambulisho vyao. After 5 years hilo tatizo la barabarani halipo tena.
Huko Mtwara, wafanyabiashara wa chakula maarufu kama mamalishe wanasema licha ya kutekeleza kwa wajibu wao wa kulipa ushuru wa biashara kila siku, baadhi ya kina mama hao wanaouza chakula maarufu kama mamalishe katika soko kuu la manispaa ya Mtwara Mikindani wanakabiliwa na kero za mazingira machafu katika maeneo yao ya biashara. Taarifa hii inasomwa na Tom Chilala.
Wakizungumza na Hotmix sokoni hapo, wamesema wanalazimika kubeba wenyewe uchafu kwenda kutupa jalalani pamoja na kulipa tena gharama ya kutupa takataka ambayo ni shilingi 200 licha ya kulipa ushuru kutokana na wenye jukumu la kuzoa uchafu kutotekeleza kwa wakati kama walivyothibitisha Fatma Jabil na Sada Hali.
Na muda mvua zinanyesha hivyo hivyo. Kwa hiyo unachukua chakula huku unaloa unampelekea. Unaloa unampelekea. Kela kumwaga maji. Takataka zile pale, tunaona takataka zile pale zimejaa kibao. Wanatuambia au wameajiriwa watu kufagia. Lakini watu tubebe wenyewe tukatupe huko dampo. Na ukaenda kutupa dampo wanatutoza 200. Na kati wao ya ushuru wanachukua ushuru wa wafagizi, ushuru wa walinzi. Lakini ukipotana na chombo ndani huko hawakulipi.
Hotmix imefika katika ofisi za manispaa ya Mtwara Mikindani na kufanikiwa kuzungumza na kaimu afisa mazingira wa manispaa Aziz Mohamed ambaye anatoa ufafanuzi wa kero za mamalishe hao.
Kwa ajili ya usimamizi wa kile kizimba, ukipeleka taka pale wewe mwenyewe binafsi, kama sio kikundi hakijapeleka, utatozwa shilingi 200. Kwa hiyo hao akina mama ambao wanasema kwamba wanafanya biashara zao, taka zinakusanywa, lakini pia wakizibeba wao kupeleka kwenye kizimba wanatoza shilingi 200, ni kwa sababu wao wamevunja utaratibu. Utaratibu ukoje? Unapozalisha taka kwenye eneo la sokoni hauruhusiwi wala hutakiwi wewe kuzibeba, kwa sababu tushajua hiyo system ambayo tumeweka. Lakini ukija ukazibeba wewe sasa kupeleka kwenye ile waste collection point, kwa sababu ina utaratibu wake, lazima utatozwa. Kwa hiyo kwa sababu uko sokoni, ili usitozwe, acha wanaopita, kwa maana kikundi kinachokuja kufanya usafi kije kibebe takataka. Nacho kitabebaje? Baada ya kuwa wewe taka umezihifadhi, kwa maana umeweka kwenye kihifadhi ya taka, wao watakuja wataziondoa.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Mtwara inahitimisha habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kumbuka pia kwa kuwa ukiwa umejiunga na bando la Hatupimi, unaweza kuperuzi taarifa hizi zaidi kupitia simu yako ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv, pamoja pia na ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv, ambapo pale tunakupa taarifa mbalimbali na wewe sasa unaweza kutoa maoni yako. Mtazamaji, tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani na tutakuwa naye Juma Idi.
Karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Kocha wa timu ya African Lyon Charles Otieno amesema mara baada ya kumalizika mechi za mikoani katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sasa anakipanga kikosi chake kwa ajili ya kuweza kupambana ili kuhakikisha wanabaki katika ligi kuu. Taarifa zaidi na Sportred Fatuma Rashidi.
Kocha Otieno amesema matokeo waliyoyapata mikoani yamewasaidia kuwasogeza na kuwaweka katika sehemu nzuri kidogo, huku akiongeza kuwa ligi imekuwa na changamoto kubwa kutokana na timu nyingi kuwa katika hatari, lakini kwa upande wake amekiandaa kikosi ili kutoa matokeo mazuri dhidi ya Simba na kuweza kumaliza ligi salama.
Cha kwanza tumetoka mikoani, matokeo si matokeo mabaya tulipata. Nafikiri kupata pointi Songea na kupata pointi Mbeya imetusaidia na imetoa sehemu moja ikatuingiza kwenye sehemu nyingine. Maandalizi ya mechi ya Simba inaendelea. Nafikiri wachezaji wetu wote wako vizuri. Hatuna wachezaji wana njano, labda katika msimamo vile tutasimama kwa muda kidogo kama kutatokea chochote, lakini mpaka sasa hivi wachezaji wote wako sawa na tunasubiri mechi ya Simba. Ligi ni ngumu kama vile nasema kila siku, maana ligi wa msimu huu umekuwa ni ligi mgumu sana, na ndio umeona kuna ubingwa inatafutwa huku, timu za kushuka bado hazijulikani, bado mechi tatu. Nafikiri kikubwa ni sisi kuendelea kujiandaa vizuri, maana timu zote zinajiandaa, na tukiweza kutoa matokeo mazuri dhidi ya Simba basi nafikiri tutakuwa kwenye ligi kuu msimu ujao.
Kwingineko, chama cha mchezo wa judo nchini Tanzania JATA kimesema mara baada ya kumalizika mashindano ya Afrika Mashariki, kwa sasa wanasubiri mwaliko kutoka nchini Hungary ambayo ni nchi wenyeji wa mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini humo Oktoba mwaka huu. Taarifa zaidi na Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa JATA Innocent Mali amesema wameshatoa taarifa kwa vilabu ili wachezaji waliochaguliwa katika mashindano ya Afrika Mashariki waanze mazoezi kabla ya kuanza kambi ya timu ya taifa.
Kwa upande wa chama cha Judo Tanzania, jukumu liloko mbele yetu sasa hivi ni maandalizi ya mashindano ya dunia ambayo yanatarajia kufanyika Hungary mwezi wa 8. Kwa hiyo kama chama tunasubiri mwaliko kutoka kwa nchi waandaaji Hungary. Ukishatufikia ndio taratibu za kuita timu kambi ya timu ya taifa zitakapoanzia hapo. Tushatoa taarifa kwenye vilabu kwa kuanza mazoezi kwenye kupitia makocha wao wa vilabu, na pia tumesha scout kwa wale wachezaji ambao ni matarajio yetu waliofanya vizuri kwenye mashindano ya East Africa chini ya makocha wao ambao tunatarajia ndio wataenda kushiriki mashindano ya dunia, waanze maandalizi ya mapema kwenye vilabu vyao kabla ya kuanza kujiunga na timu ya taifa kwa ajili ya mashindano yenyewe ya dunia.
Wakati huo huo, Mali ameiomba serikali kuwasaidia kukomboa vifaa walivyopewa na chama cha judo cha dunia IJF ambavyo mpaka sasa viko bandarini.
Ya swala la vifaa ni kiukweli bado ni tata, kwa sababu tulipewa msaada wa magodoro mwaka 2015 na chama chetu cha dunia, na mpaka sasa hivi tunavyosema viko bandarini, hatujapata msaada wowote, kwa sababu serikali kuna hatua moja ilijitahidi katika kutusaidia, lakini na yenyewe ilifika sehemu ikakwama. Kwa hiyo tumebakia njia panda, hatuna msaada wowote wa kuweza kuvikomboa vile vifaa, viko bandarini mpaka sasa hivi. Kupitia serikali iliyoko madarakani tulijaribu kuandika barua serikali ilivyoingia madarakani kupitia chama chetu, ikaenda kwa waziri husika wa michezo, alikuwa ambaye alikuwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Nape Nnauye. Ya majibu tuliopewa, tuliitwa kama uongozi, wakajaribu kuangalia taratibu tulizozifanya na wapi tulipokwama, ikarudi kwa mkurugenzi wenyewe wa michezo, ikajaribu kupitiwa pamoja na agent ambaye ndio alikuwa anashughulikia vifaa hivyo, lakini imefika sehemu tumebakia bado njia panda, kwa sababu kinachohitajika ni fedha, na serikali ilituambia hawana fedha kwa sasa hivi ya kuweza kutusaidia, kwa sababu fedha ilikuwa inahitajika ni nyingi.
Tumetoka hapa nyumbani, sasa tuelekee katika habari za michezo kimataifa, tukianzia kule nchini Uingereza ambapo Arsene Wenger amesema kwamba Arsenal lazima ishinde katika kila mechi kati ya michezo 7 iliyobaki kama inataka kumaliza katika nafasi 4 bora za ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Washika mitutu hao walimaliza ukame wa kutoshinda ugenini kwa mara 4 mfululizo mara baada ya usiku wa jana kuwafunga Middlesbrough iliyo katika hatari ya kuteremka daraja mabao 2-1 katika uwanja wa Riverside. Wenger alitumia mfumo wa kusimamisha walinzi watatu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20, ukuta ambao ulilindwa na Rob Holding, Lowako Sheni na Gabriel Paulista. Mshambuliaji wa Arsenal Alex Sanchez alifunga bao la ufunguzi kupitia free kick bora kabisa kabla ya Middlesbrough kusawazisha bao kupitia mshambuliaji wao Mhispania Alvaro Negredo, lakini kiungo asiye na makuu Mjerumani ambaye pia unaweza kumuita fundi Mesut Ozil akafunga bao la ushindi la pili kwa upande wa Arsenal.
Kwingineko, michezo ya robo fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kupigwa hii leo usiku, ambapo kuna michezo kati ya Real Madrid wakikaribisha Bayern Munich, huku mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza Leicester City wakishuka dhidi ya Atletico Madrid. Michezo yote miwili inavuta hisia za wapenzi wa soka, huku Bayern Munich ikiwa na kibarua kigumu cha kutakiwa kushinda bao 2-0 ili kupindua matokeo ya kufungwa 2-1 katika mchezo wa kwanza kule nchini Ujerumani. Nao Leicester City wana mtihani kama wa Bayern wakihitaji ushindi wa bao 2-0 katika mechi ya kwanza baada ya kufungwa bao 1-0 katika mechi ya kwanza ugenini katika mji wa Madrid wiki iliyopita. Bayern Munich imepata habari njema za kurejea mshambuliaji wake hatari Roberto Lewandowski aliyepona majeraha ya bega, huku pia Real Madrid wenyewe wakipata taarifa mbaya za kumkosa mshambuliaji wao Gareth Bale ambaye alijiumiza kifundo cha mguu maarufu kama enka katika mchezo wa hatua ya kwanza. Basi hayo ndo ya kimichezo, mtazamaji wa Hotmix. Usikose pia kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia 88.1 East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Ni kurejeshe kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi. Katika kamati ya sheria, haki na hadhi za wachezaji tunaambiwa reli chuma, gurudumu chuma. Kulikoni?
Ai bwana, kikao tangu asubuhi. Nilimuuliza mtu akaniambia tangu majira kama saa 4 watu walikuwa wameshakusanyika pale katika ile kamati ya sheria, haki na hadhi za wachezaji ya TFF ambayo pia ina mamlaka ya kupitia kanuni zote za ligi hasa kuhusiana na maamuzi, sheria za hapa na pale, baada ya kutoridhika kwa Kagera Sugar kwamba mchezaji wao Mohamed Faki hakuwa na kadi tatu ambazo Simba amepewa pointi 3. Kwa maana hiyo kikao bado kinaendelea mpaka hivi sasa tunaingia studio, kikao kinaendelea kule TFF. Kwa tusubiri, watu wawe na subira, bingwa atajulikana mwisho wa ligi. Si kwamba sasa hivi mtu akipewa pointi 3 ndo bingwa.
Yeah.
Mimi nasema kwamba soka Tanzania, watu wangeacha sana siasa za soka, wacheze mpira. Pointi za mezani pia zipo kokote duniani, lakini pia haki ifuatwe. Kama ni kweli mchezaji ana kadi 3, itajulikana usiku huu.
Asante sana Juma Idi kwa habari hizo za michezo na burudani pamoja na ufafanuzi huo. Mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu ambazo tumekuandalia kwa usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Nikukumbushe tu kuwa mzinga mchafu ndio hutoa asali. Jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia usiku mwema.
Sasa karibu kwenye mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tunajadili namna ya kuboresha mahusiano baina ya wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali. Ni namna gani mahusiano na mamlaka mbalimbali za serikali, hayo mahusiano yaboreshwe. Mahusiano kutoka kwa wananchi kwenda kwa mfano mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Umemsikia mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Mrisho Gambo, namna ambavyo alitoa kauli yake, namna ambavyo TRA wanakuwa wanakusanya kodi katika mitaa mbalimbali hapo Arusha wakiwa na migambo, saa nyingine askari, pingu na kadhalika. Akaona kama ni jambo lenye ukakasi hivi. Umemsikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wa kumwapisha kamishna mkuu mpya wa TRA pale Ikulu, namna ambavyo alimwambia nenda ukahakikishe kilio cha wafanyabiashara kuzinguliwa zingulio, unafuatwa kwa mikiki mikiki moja kwa moja na watoza kodi, ni jambo ambalo natakiwa ulishughulikie. Mahusiano kutoka kwa wananchi na jeshi la polisi. Ukimwona askari hii leo unamchukuliaje? Askari wa usalama barabarani, unapofika kwa askari wa usalama barabarani, binafsi unaanza kuwaza nini? Unawaza makosa, na askari wa usalama barabarani traffic anawaza kwamba akisha kuona na gari lake, je, achukue leseni yako na kuitia kwenye kimashine kukulamba 30,000? Tunatafutiana makosa. Kuna siku askari atakushika afu akwambie naomba nikuelekeze ukiendesha gari pale kuna hiki, kuna hiki, fanya hivi. Sasa mahusiano na mamlaka kadha wa kadha za serikali zikiwemo TFDA, nazungumza na wauza maduka ya dawa za binadamu. Mimi ni Samson Charles, nipo na ndugu yangu Jacob Kateri, ni mchambuzi wa masuala ya kijamii. Asante sana Jacob kwa muda wako na kwa kufika. Kimsingi kuna hoja ya msingi wakati tunazungumza maboresho ya mahusiano kutoka kwa wananchi kwenda kwenye mamlaka mbalimbali za serikali.
Naam, kimsingi ni kweli kuna hoja ya msingi, kuna sababu za kimsingi za kuangalia swala hili, na hususan ukiangalia kwamba mamlaka hizi zimewekwa ili ziunganishe wananchi na serikali. Kwa hiyo taswira yake kwa jamii huwa ni taswira ya serikali kwa jamii.
Yep.
Utendaji wao unaakisi mtazamo wa wananchi kwa serikali na mamlaka zilizopo.
Kwa mfano tukizungumzia wajibu, tuchukue hususan jambo ambalo huwa linawakumba madereva barabarani na maaskari wanaosimamia labda usalama barabarani. Tunajua ni wajibu wao, lakini sasa nani mwenye wajibu wa sasa katika haya mahusiano ili kukuza na kuboresha mahusiano kutoka kwa wananchi kwenda kwenye mamlaka kadha kadha za serikali?
Binafsi naona pande zote zina nafasi kubwa, lakini pande za mamlaka, hususan mamlaka za kiusalama barabarani, zina wajibu mkubwa wa elimu kabla ya yote. Nikisema ni wajibu mkubwa wa elimu kabla ya yote, nadhani ni dhahiri kwamba wote tunaona kuna vipindi mpaka vya elimu ya usalama barabarani, lakini huenda hata mazingira ya elimu ya hawa aliye dereva au aliye nani, nadhani yana nafasi kubwa ya elimu ya kina ambayo ilitakiwa itolewe na watu wa usalama barabarani kule kwa hao watu wakiwa hata ngazi za vyuoni, wakiwa kwenye mafunzo, ili elimu inayotolewa kwa makundi haya ipunguze mazingira ya adhabu, ipunguze mazingira ya kutafutiana makosa, iwe yale ni mazingira ya kukumbushana, fanya ilivyo, fanya ilivyo. Nadhani inaweza ifanye taswira ya jamii kwa mamlaka hizi iwe rafiki, na hata compliance ya masheria hizi inaweza iongezeke.
Kwa mfano ukijaribu kufuatilia jumbe mbalimbali za Pasaka kutoka kwa maaskofu wa makanisa mbalimbali, walikuwa wakisisitiza amani. Kimsingi ukijaribu kuangalia hali ilikuwa sio nzuri sana. Unaposikia raia anamdhuru askari, inakuwa sio nzuri, na baadhi ya watu unaona reaction zao zinakuwa ni tofauti juu ya hilo. Unadhani ni nini kimekosekana hivi karibuni? Zamani wakati nyinyi mnakuwa, bahati nzuri umenizidi, askari huenda walikuwa ni rafiki zenu wa karibu sana kuliko ambavyo sasa hivi labda mtu anaona kupeleka kesi yake polisi, kutoa hata ushahidi. Kuna mtu sasa hivi unamfuata anakuambia bwana, mimi sitaki ushahidi, sihitaji ushahidi, kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo sio rafiki.
Bora tumalizane. Naam, unachosema leo kwa maana ya zama tulizo nazo, nakaa niseme, naweza tuseme ni watu wamekuwa wengi, makosa yamekuwa mengi, kwa hiyo fursa ya mpaka haki ipatikane inachukua muda sana. La sivyo, kwa sababu tunaona hata watekelezaji wa mamlaka hizi nao wanaongezeka, wanaajiriwa, wapo wengi, tena tunaona wengi zaidi hata ya zamani. Nadhani kuna sababu za kimsingi za mamlaka hizi kuwa reoriented, kufanyike reorientation. Kwa mtizamo wangu nitasema kuna haja ya hata semina elekezi ya ziada kuhusu zama tulizo na mazingira tulimo. Naamini kabisa kuna tofauti za matukio na approach kadiri ya nyakati. Leo hii askari alizoea kuhudumia idadi kadhaa ya watu, huenda muda ule wa kutoa ile huduma kadiri ya nyakati umetofautiana.
Okay.
TRA alikuwa amezoea kuhudumia wateja kadhaa, muda huo umepita, kwa hiyo nguvu inayotumika ni ya ziada. Sasa swala linakuja, kweli hii nguvu ya ziada inapelekea wafikie lengo tarajiwa? La, kinachobaki ni uhasama kati ya pande mbili, mwananchi na mamlaka husika. Na pindi uhasama huo unapokuwepo, malengo yale unakuta hata hayafikiwi. Kinachotakiwa kwa zama za leo, nadhani elimu ya ziada inahitajika kwa watu wa mamlaka husika kuhusu elimu ya namna ya kukabili na kutoa elimu kwa wananchi.
Kwa mfano askari kama huyo, mfano tu anaposimamisha gari, dereva kichwani kwake unajua ambacho kinamjia moja kwa moja ni kwamba anajiandaa na fine. Hajiandai kutoa, hajiandai labda kupokea maelekezo kwamba bwana, unachofanya hapa kuna 1 2 3, itakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na kutakia safari njema. Anajiandaa kutoa rushwa, na labda unaweza kukuta unatafutiwa kosa, hiki kiko wapi, hiki kiko wapi, vyote navyo, Mbona kitu fulani kimekaa hivi na hivi. Sasa ukimsikia kwa mfano Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati anatoa maelekezo kwa kamishina mpya wa TRA, unadhani kuna jambo la makusudi ambalo lilitakiwa lifanyike labda kama taifa kujaribu kuboresha mahusiano? Kwa sababu hiyo kauli labda Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, RC pale Arusha, mbunge Godbless Lema, ni kauli ambazo zinaonyesha kuna jambo linahitaji kutendeka.
Kwanza ninachoona ni dhahiri kwamba kuna jambo linatakiwa kutendeka, kwa sababu ukiangalia kwanza hizi mamlaka zenyewe wamelenga lengo kubwa, huenda ni kwa mtizamo wetu wananchi, lengo kubwa ni fine ili kukomesha makosa, lakini turudi tuone nafasi ya elimu ili kukomesha makosa kwamba ni kubwa na ni ya muhimu kuliko fine. Nasema hivi kwa sababu hata tukiangalia wakati TF mashine za ukusanyaji kodi zikiwa zinaanza kuletwa kwenye jamii yetu, kule Kariakoo ilikuwa unakuta watu wanakimbia hivi, kundi hili linapandia hivi, huyu kafunga, hawa hawapo. Kuna taaluma zinazohusika ambapo katika mjadala wetu wa leo ningependa tuziangalie. Nadhani kuna watu tunaita public relations officers. Nadhani ni watu wenye nafasi kubwa ya kukaa na taasisi wanazozisimamia, wanamofanyia kazi, hususan hata za serikali, kwamba kwenye serikali kuna kurugenzi zote, we mimi public relations naitwa officer hapa chini, juu kuna mameneja, makurugenzi. Unajua ofisa ni wa ngazi ya chini kidogo, lakini lazima ifike muda wapandishe mabega kwamba mimi ndiye niliyebeba dhamana ya mahusiano ya polisi na jamii. Mimi ndiye niliyebeba dhamana ya mahusiano ya TRA na jamii. Naomba mnisikilize kwenye rejea zangu. Nafasi yetu katika mahusiano ya jamii, ningeomba tuzingatie haya. Hawezi kukosa rejea za kitaaluma. Mmojawapo, tutoe nafasi kubwa ya elimu kwa jamii kuhusu yale tunayotaka wayafuate. Tujiridhishe kupita kiasi kwamba elimu wameipata ya kutosha. Tutakayemkamata kwa kukaidi, huyu ni mkaidi kweli.
Yep.
Tukiruka kipengele hiki cha elimu, itafika muda umesimamisha foleni ya magari hata 10 yenye abiria 60 60, manake ni watu 600 wote wanasubiri mtu mmoja atoe ruhusa ya wote. Lazima tuangalie hii chain of inconvenience kwamba ina impact kwa kiwango gani, na impact yake inaenda mpaka hata katika aspect nzima ya mapato. Ndio zama za leo tunajadili kupungua kwa mapato, kupungua kwa nini. Hii minyororo hii ya delaying tactics na disturbances zina impact.
Bwana, huyu ni ndugu yangu Jacob Kateri ambaye ni mchambuzi moja kwa moja masuala ya kijamii. Nikirudi muda mchache ujao naendelea kuload comments zako. Nitazisoma. Ingia eatv.tv moja kwa moja nitasoma comments zako. Usitoke. Kwenye ukurasa wa Facebook wa eatv.tv umemimina maoni mengi sana. Nitajaribu kuyapitia machache sana ambayo moja kwa moja nitakuwa ninayaona hapa na moja kwa moja nikaendelea kuload maoni yangu. Umetutumia maoni mengi sana kuhusiana na namna ambavyo unataka mamlaka ziwe na mahusiano mazuri na sisi. Maoni bado siyaoni, lakini akija hapa moja kwa moja nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukusomea. Hii net inajaribu kuendelea kuzunguka zunguka kidogo. Lakini kimsingi nikiwa ndugu yangu Jacob, kuna mengi ambayo tumezungumza. Kwa mfano ukimsikiliza Kamishna Sirro, Kamishna Simon Sirro anazungumza kwenye presi na waandishi wa habari, anakuambia tumekusanya ndani ya wiki mbili milioni 600 kutokana na faini mbalimbali. Alafu anasisitiza kwamba zile faini ambazo tumekusanya, shida yetu sio kukusanya faini, shida yetu ni kucontrol makosa barabarani ni nani. Lakini pamoja kwa hicho kiasi kimekusanywa, wiki mbili zinazokuja tena unasikia Kamishna Sirro anatamka kwamba amekusanya tena pesa zile zile. Unaweza ukatarajia tena wiki tatu labda zijazo ukasikia tena faini iliyokusanywa ni ile ile tena. Kimsingi swala la elimu lifanyike kama, kwa sababu hata ukijaribu kufuatilia kwa mfano elimu bado utaambiwa tunatoa elimu kupitia vyombo vya habari, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi na tunatoa rai.
Ushaikutana na neno rai?
Ndio.
Rai ziko nyingi sana. Kuna jambo gani kubwa hapa kama kipaumbele kukuza mahusiano?
Kwanza tuseme elimu inayotolewa wengi tunaiona, na ukirudi
Mm.
ukiangalia walengwa wengi hata wa elimu hizi zinazotolewa, ikiwa ni vyombo vya usafiri,
Mm.
huenda kuna jitihada za madhubuti za wao kujitahidi, lakini turejee tu kwamba labda mbinu za utoaji elimu zingeongezeka,
Mm. Mm.
mbinu ziongezeke, hata mazingira ya faini yawe rafiki zaidi.
Mm.
Nikisema yawe rafiki zaidi ni kwamba hatusemi kuna kosa la bahati mbaya, lakini kuna kosa hata la kutoa onyo, na tunajua kweli wanatoa onyo, lakini mtizamo mkubwa kwa jamii na umma ukiwa ni elimu, hata tumeelimisha wangapi?
Mm. Mm. Mm.
Tukirudi katika idadi ya wapata elimu, hata kile kiwango kilichokusanywa kiwe ni secondary, lakini primary first na foremost, tumetoa onyo kwa wangapi la makosa ya aina gani, lakini pia tukakusanya kiasi hiki, na hata kile kiasi kinaweza kiwe sehemu ya ile elimu. Kimsingi haiwezekani mtu bila kumpa adhabu yenye pinch. Tunajua adhabu lazima iwe na pinch. Bwana 30 imekatwa pale bwana, sasa hivi sitarudia tena. Lakini lazima turudi tuangalie yanapungua ndio au la. Kama la, mbinu tunayotumia ni sahihi? Kwa nini dereva wa gari hili tusisikie kamuonya wa gari lile? Ina maana elimu itoke kwangu hata kabla wa gari hili hajafika kwa polisi au kwa trafiki, dereva mwenzake wawili watatu washamwambia. Ina maana impact ya elimu lazima itoke katika kiwango cha askari au trafiki na dereva au na mwenye gari, kifikie level ya mwananchi kwa mwananchi mwenzake. Nadhani hapo ndio tathmini ya kuelimika na kupata elimu ya kina. Tunaweza tuseme leo hii mlinzi na trafiki wangu ni mke wangu kuanzia nyumbani ninapotoka na gari, ni mwanangu ninapotoka na gari.
Mm. Mm.
Hata tu nikishaingia, funga mkanda baba.
Mm.
Hapo tutakuwa tunaona ule mnyororo wa elimu unafika kweli, na kazi yao kubwa hata ielekee hapo. Hata matangazo yao ya elimu tuone amesogea, mtoa onyo la usalama aanzie kuwa mwanafamilia au mwanajamii. Tusione pale kwenye tangazo la barabarani, turudi tuone hata tangazo la Samson kutoka nyumbani pale, una drive umeingia, mwanao anakuambia baba funga mkanda.
Mm. Mm.
Pale tunaona kweli hii elimu imetoka kwa traffic imefika kwa jamii.
Nakushukuru sana ndugu yangu Jacob Kateri kwa kuja. Asante sana.
Asante sana.
Ukitoka hapo ukumbuke kufunga mkanda kwenye ile gari yako pale nje. Bwana, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.